Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nyasa oye! Liuli safi! Sasa ndugu zangu, kabla sijaendelea, ni wape salamu za mheshimiwa mgombea wetu, Mheshimiwa Rais, mgombea wetu kwa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Amenituma niwasalimie, lakini niwashukuru kwa niaba yake kwa ushirikiano mzuri mliompa na imani mliompa kwa kipindi cha miaka 5. Na amesema ni matumaini yake pia kwamba mtampa imani ile ile na ushirikiano ule ule miaka 5 inayokuja. Lakini pia amefurahishwa sana na jinsi Chama cha Mapinduzi wilayani Nyasa kilivyosimama na kuleta wateule ambao mmetuletea, lakini kati yao kata 10 zimepita bila kupingwa. Anasema hii ni sura nzuri kwa Chama cha Mapinduzi mkoani Nyasa. Mkoa wa Ruvuma kwa mara ya kwanza utapata njia ya reli. Utapata njia ya reli, na reli hii itatokea Mtwara, itapita Mbamba Bay, itafika Mbamba Bay na matawi yake yatakwenda Mchuchuma na Liganga. Na lengo ni kurahisisha usafirishaji wa bidhaa ukiwemo mkaa wa mawe ambao unachumwa kule Mchuchuma na Liganga mpaka bandarini Mbamba Bay ili uweze kwenda nchi jirani. Ndugu zangu, katika miundombinu ya usafiri pia kwa hapa Nyasa tumejenga meli moja ya abiria na mbili za mizigo na ujenzi umekamilika, ambapo gharama ya mradi ni shilingi bilioni 20 na milioni 100. Meli zote mbili za mizigo zimeshaanza kufanya kazi na meli moja ya abiria iko katika hatua za majaribio. Najua kuna changamoto kwamba meli hizi bado hazijaanza kuvuka kwenda Malawi na nchi jirani, lakini niwaambie tu kwamba mazungumzo yanaendelea kufanya meli hizi ziweze kuvusha bidhaa kwenda nchi jirani na kutoka nchi jirani kuleta huku ili biashara ikue. Na hayo ndiyo madhumuni kwa nini tumejenga meli hizi au tumeunda meli hizi, kukuza biashara baina nchi yetu na nchi jirani. Ndugu zangu Wananyasa na Wanaruvuma na Watanzania kwa ujumla, tuna kila sababu ya kurudisha Chama cha Mapinduzi madarakani ili iendelee na kasi ya maendeleo tuliyoanza miaka 5 iliyopita. CCM ni chama pekee kinachojali maendeleo ya wanyonge.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.